Mabebe anani control, control, control. Na mabebe anani control, control, control.
Vipi mtazamaji wa Global TV Online? Kwa mara nyingine nikukaribishe tena katika exclusive interview, lakini siku hii ya leo tumeweza kupata bahati ya kutembelewa na msanii IZZO Business. Nadhani wengi mnamfahamu, kazi zake zinafahamika huko YouTube, wapi, sehemu mbalimbali, mitandao ya kijamii. Anaonekana akiwa anafanya vizuri sana katika tasnia hii ya muziki. Izzo, mambo vipi?
Mungu anasaidia, fresh.
Uko fresh kabisa?
Niko fresh kabisa.
Mpya?
Nimekuja Global, nimefurahi au sio bana? Nimetoa kazi yangu mpya ya juzi inaitwa Nisha Data, nimefanya na Jay Melody. So nimekuja Global nyumbani hapa au sio bana, ili tuweze kuwafikia wananchi na kuwapa taarifa.
Okay, wewe ni msanii. Tunapoongelea wasanii tunaongelea pia issue za, tunaongelea bongo movie, bongo music na vitu vingine kama hivyo ambavyo vinaendelea. Kuna clip ambayo inasambaa sana ya Wema Sepetu ambayo inamuonyesha akiwa na, tuseme ni yeye mara ya kwanza alivyoposti picha alisema kwamba ni future husband wake. Na mimi napenda kutumia kwamba ni future husband wake. Video hii hapo imeleta tafulani kidogo kwenye mitandao ya kijamii, watu wameizungumzia sana. Wewe kama msanii mwenzake, je, kuhusiana na issue hiyo?
Mimi kikubwa unajua vitu personal siwezi kuingilia kwa sababu kama ni vitu ambavyo yeye alipost kwenye page yake na aliwaonyesha watu, hivyo ni vitu personal ambazo huwezi ukamwingilia mtu wala huwezi ukampangia mtu kwenye page yake aseme nini. Lakini nimeona ameita waandishi wa habari, amejaribu kuongea nao na yeye kama binadamu ameeleza yale ambayo hajafurahishwa nayo na amejutia kile ambacho kimetokea. Au sio? Sometimes tunajisahau, kila binadamu anafanya makosa katika upande wake, au sio? Na haiwezi kubadilisha kwamba yeye ni ndugu yetu, au sio, ni dada yetu, ni mtu ambaye watu wengi wanamtazama, na unapokosa si kwamba hutakiwi kusamehewa, au sio? Kwa ushauri wangu ni kwamba tu vitu personal kujitahidi tu kuviweka personal, sio lazima uweze kuwaonyesha watu, au sio, vitu vyako personal, kwa sababu kwa yeye ni brand, watu wengi wanamwangalia. Siku hizi ukiangalia kwenye mitandao kuna watoto wadogo wengi sana pia ambao wanakuwa na wafollow master kwa ajili ya kupata inspiration na nini na nini. Kwa inabidi kuwa makini kwa sababu kuna wengi ambao wanajifunza kupitia yeye. Kwa issue kama zile unaweza kukuta mtu anakuwa disappointed na nini, au sio? Lakini end of the day ndo kama nilivyosema, ni vitu ambavyo huwezi kumpangia mtu apange nini, lakini as long as yeye mwenyewe ameconfess kwamba amekosea na it's all good, kila mtu anakosea, sisi sote hatujakamilika. Ya kikubwa tu ambacho naweza nikasema vitu personal vibaki tu kuwa personal. Yeah.
IZZO Business sio mtu wa kike, hatujazoea kumuona hivyo kwamba akitaka kufanya kazi mpaka tangulize issue fulani, tuseme kama kuweka watu attention kwa kitu ambacho anaenda kukifanya. Kuna siri gani behind of you?
Kuamini kwenye kazi ambayo unafanya tu, au sio? Hivi vitu vingine unajua kiki ni kwamba inakupandisha na kukushusha. Inaweza ikakupandisha ulipokuwa unataka, inaweza ikakushusha ikakupunguzia heshima zako zote, au sio? Kwa hiyo mimi najitahidi kuwekeza kwenye kufanya vitu vizuri ambavyo watu wanaweza wakasupport, na hatujazuiwa kurekodi muziki, au sio? Unapofanya muziki watu hawajaupokea vizuri, unaruhusiwa kurudi studio kurekodi tena, kwa sababu ni biashara kama zilivyo biashara nyingine. Unaweza kuwa unafanya biashara ya nguo ukafungua duka ukashangaa lisiende vizuri, hautakiwi ufunge. Inatakiwa uangalie tena watu wanapenda nini katika huu mtaani uliofungua duka, unajaribu tena tena na tena, kwa sababu hata ukifuata story ya matajiri hakutajirika siku moja, au sio? Unapoendelea kujaribu ndipo unapata experience na kujua watu wanataka nini. Kwa hiyo kuwekeza kwenye mziki mzuri kusifanye uanze kushawishika kwamba ili watu wakufahamu mapema basi inabidi ufanye vitu vya ajabu ili uongelewe watu wakujue. It doesn't make sense. Ni kujaribu kufanya vitu ambavyo kidogo watu wanapenda na unaona watu wanavihitaji, au sio? Kwa hiyo mimi nitajitahidi kadri niwezavyo, as long as nitafikia ile goal ya kusema kwamba watu wamependa nilichotaka, basi utakuwa jupa.
Tukiongelea Baraza la Sanaa, kitu gani kinagonga haraka kwenye akili yako?
Ni walezi wa sanaa Tanzania, au sio? Na kumekuwa na malalamiko mengi kwa wasanii kwamba watu wanabaniwa, wanafanya nini, na ni vitu ambavyo kweli vilikuwa vinatokea, au sio? Lakini sometimes ndo unajua, sometimes unaweza kuwa na watu ambao wanaongoza kitu fulani, lakini labda experience ama yale magumu ambao watu wanapitia hawajajua, au sio? Au mtu hajawahi kufanya sanaa, kwa hiyo hatambui ule uchungu ambao watu wanapitia. Lakini saa hizi unaweza kuona serikali namna ambavyo inatia nguvu, au sio, na kujaribu kuimarisha baraza. Na baraza juzi tumeona wamechaguliwa wasanii wenzetu kama kina Mwana FA, kina Richi au vipi kina Ray, Kwenda kuwakilisha kule kuhusiana na mambo kadhaa kadhaa. Kwa hiyo nahisi mambo yatakuwa mazuri. Ni mistake ambazo zilikuwa zinatokea mwanzo, labda kutokana na experience ambao watu walikuwa hawana kosa ama kujua vitu kadhaa ambavyo sisi tunapitia, lakini nahisi baada ya huu uchaguzi kuna mengi yatabadilika na mambo yataenda fresh kabisa. Yeah.
Mpaka sasa wakati unaelekea kutoa ngoma yako, ni ngoma gani hasa ambayo ilikuwa inakuinspire sana ukisikiliza?
Mimi nyimbo zangu mwenyewe zinani inspire. Yeah, ngoma zangu mwenyewe zinani inspire.
Hamna msanii hata mmoja ambaye anakupa moto hivi?
Wasanii wengi sana nawasikiliza na naheshimu uwezo wao, lakini inapofika wakati wangu nakuwa naangalia mimi kwenye upande wangu, au sio? Kwa sababu tayari niko na fan base yangu, nishafanya show mikoa tofauti hapa Tanzania, najua miziki ambayo watu wangu wanapenda, so najaribu sasa kukazia mule mule.
Hizo ni mara chache sana kukuona ukizunguka kufanya show, kwa sababu ukiongea na baadhi ya wasanii wengine wanasema kwamba wanapofanya show nyingi zaidi ndivyo wanavyoingiza hela zaidi. Kwa upande wako ikoje?
Sasa wewe unaweza ukawa huoni mimi show ninazofanya, au sio? Show na ambazo nafanya lazima uwaonyeshe watu kwamba umefanya shows, au sio? Lakini show tunafanya na ndio maana tuko hapa, kwa sababu tuna survive kupitia shows. Nashukuru Mungu. Kwa hiyo shows tunafanya, nashukuru Mungu. Na mambo mengine na kikubwa mimi naomba comment yako, au sio? Sababu comment yako ndio itafanya mimi nifike pale ambako nataka. Comments zinajenga, au sio? So nashukuru kwa love and support kwa Global TV, lakini pia unaweza ukanifollow kwenye Instagram, natumia IZZO Business, Izzo underscore business, IZZO underscore BIZNE triple S, yani S3 Instagram. Twitter natumia Izzo underscore business, IZZO underscore business ya BIZNESS. Facebook IZZO Business mkato Mbeya Boy, au sio? Ni fan page, una like, tunaenda sawa. Kikubwa mimi nashukuru kwa love and support, tuko pamoja. Mbeya City is on top, yo.
Oyo, basi ndo hivyo bana, tumepata bahati ya kupiga naye story kuhusiana na kazi zake, lakini maisha yake kidogo ameweza kufunguka, lakini amekuelezea huyu ndo IZZO Business ambaye pia bado anaendelea kufanya vizuri sana. Ametaja mitandao yake ya kijamii ambayo anatumia, so unaweza kumfollow pia kule, lakini pia unaweza ukaendelea kuangalia ngoma yake ambayo pia bado iko YouTube. Endelea kumpa support kwa sababu ndo wasanii wetu, ndo wanamuziki wetu ambao wanasababisha pia kupeperusha bendera ya Tanzania. Mimi naitwa Given Mashishanga, tulikuwa wote tukipiga story mbili tatu, lakini zaidi ni kukumbusha ili kuendelea kwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Global TV Online. Lakini pia unaweza kutufollow kupitia Instagram, Facebook tunatumia Global Publishers, Twitter tunatumia Global Habari. Vile vile unaweza ukadownload app ya Global Publishers kupitia simu yako ya mkononi, iwe ni Android au iOS. Utakuwa wa kwanza kupokea matukio mbalimbali ambayo yanaruka kutoka katika mataifa mbalimbali ulimwenguni kote. Mimi sina la ziada and stay watch Global TV. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe, kamata.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.